Good, good, good. Naendelea kukupatia mafunzo ambayo Mama Taifa nimejifunza katika maisha haya, na nasema hivi ya kwamba ni vizuri pia kuweza unajua kushare mafunzo ambayo umejifunza katika maisha haya, kwa sababu unajua maisha huwa yanafanya tujifunze, na maisha amina, mafunzo ambayo utajifunza katika maisha hayawezi yakafunzwa na mwalimu darasani. Unanipata vizuri? Hayawezi yakafunzwa na mwalimu darasani. Kwa hivyo ni vyema because Mungu pia anatupatia opportunities za kuweza kujifunza mawili matatu katika maisha. Shikilia sana mambo ambayo umejifunza. Unajua, shikilia sana mambo ambayo umejifunza, kwa sababu hivyo ndivyo ambavyo huwa tunaendelea kukua. Unapojifunza somo moja, unakuwa ume upgrade maisha yako. Kitu ambacho nimeweza kujifunza katika maisha haya ni kwamba wakati mwingine usiseme sana. Usiseme sana. Unajua kuna watu ambao wana mdomo sana. Ana mdomo, akiingia kwa mkutano mdomo wake tu ndio itasikika, akiingia kwa watu mdomo wake tu ndio itasikika, wapi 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 hapa. Unajua, yani mdomo uko tu everywhere. Unajua mdomo umetembea sana, uko huku uko kule uko wapi, kuongea sana. Na nishagundua katika maisha haya, by the way, si watu wote, lakini watu wengi ambao utapata kwamba anaongea sana, anaongea sana. Kuna watu ambao huwa wanaongea sana, wamulike, amina mama, wafunike. Kuna kitu ambacho wanafunikia katika maisha, hataki kukitoa. Kuna kitu ambacho anajaribu kukava, so anajaribu kukava, ndio maana anataka akuzungumzie sana, uhepe, usimuulize na pale pahali ilienda namna gani. Unajua mdomo mwingi wakati mwingine si mzuri, na mtu pia wa kuzungumza sana utapata ya kwamba ametoboa hata na siri zake nyingi. Unanipata? Ametoboa na siri zake nyingi. Wakati mwingine ni vyema tu kukaa tu na kuangalia mambo vile ambavyo yanakwenda. Usitake kucomment sana, usitake kuongea sana, usitake kupayuka sana, kwa sababu unaweza kujipata kwamba umeongea mengi, na katika harakati ya kuongea ukatoboa kakitu, na ukisha katoboa sasa tunajua oho, hii ndio tulikuwa tunatafuta, sasa tumeipata. Unanipata vizuri? So nyamazia, nyamazia, usiongee sana. Ukiongea sana utajipata ya kwamba hata zile ndoto zako ambazo Mungu alikuwa amekupatia sasa umezifichua. Unakumbuka mtu kama Yusufu? Tunajifunza mengi kutoka kwa Yusufu. Yusufu alitoboa ndoto zake. Yusufu akasema iko hivi na nimeota hivi, nimeota hivi. Well, labda hii ilikuwa imepangwa, lakini tunajifunza mambo kutokana hata na Yusufu. Unajua ya kwamba nyamaze, kuna mambo ambayo hauhitaji kuongea. Usiongee sana, usiongee. Na hata unapotokea mbele ya watu, ya mahali ambapo hata hujui watu, wacha kucomment kwa mambo ati oh, hiyo ninajua ulikuwa unasema hivi. We nyamaza, pima pima hewa kwanza. Sikiliza mazungumzo ya watu, ni mazungumzo ya aina gani kabla uanze kucomment. Hata kwenye social media ni hivyo tu, usikimbilie kupost vitu na kucomment kwa vitu ambavyo hata haujasoma na haujaelewa. Kuzungumza kwingi kunaweza kukafanya utoboe siri nyingi na ukajiuza, na baraka zako na opportunities zako zikapotea. Wakati mwingine ni vyema kufunga tu mdomo, usiongee sana, usiongee sana. Maana pia usitake watu wakujue sana. Wakijua sana watakuzoea.